Unakuwa na namba yake?
Eh, si ndio hiyo unaona nimeandika hapa William.
Eh, naona. Hata uandiki rais.
Eh?
Mbona andika tu William aje?
Huko kwa vile tunaita yeye William tu. Charlene alipata bwana. Eh, unajua kuna siku ingine alikuja hapa nyumbani wakaomba kwa kanisa mpaka nikasikia wameleta pasta ingine mzungu anaitwa Ponge ati anakuja kuombea. Na mimi nikajiuliza, na sisi hapa nyumbani tuna supaa tu, hatuna msichana ya kuoa. Ni ile tu hatuna lines ya kuongelesha huyo msichana. Akikuja nyumbani hatuongeleshage. Hii shule inaitwa Maragi ECD. Hii ni ECD imejengwa na MCA wa hapa anaitwa Ben Ruiru na gavana nani Irungu Kang'ata. Wacha sasa nikuonyeshe shule inaitwa Kabuswa ECD bado kama hii. Iko Bomet County, Kipreres Ward. Gavana ni Hillary Barchok, MCA anaitwa Livondo. Ndio niambie hii ECD imejengwa hapa na hii ECD ingine hii iko Bomet County. What is the difference? Kwa nini ikuwe namna hii?
Ulize Propesa. Kuna kitu ilifanyika after the videos? Is there anything that happened? Did they call you? Did the leaders even call you? Wakakupigia wakakwambia yenyewe au kuona change yote schools pale zikabadilishwa nini after those were embarrassing videos?
They do call. Wanapiga simu.
Okay.
The only thing they say when they call ni they call to threaten you.
So Ndindi Nyoro alifurahi sana kukuona, eh?
Yes, mimi mwenyewe kwanza personally nilifurahi sana.
Yes.
Juu unaona Alex, mimi nimesukuma yeye, hata kuna siku nimepigia yeye simu nikamwambia, uzuri anachukua simu yangu siku hizi, nikamwambia wewe, ikiwa watu wa Kiharu wataona vizuri, wewe mimi nataka usimame rais. Huyo jamaa akisimama, mimi huyo ndio napigia, huyo ndio presidential candidate yangu. Kenya wanapenda watu wakora.
Hautaki two term? Hautaki two term ya ndugu yako?
Ya nani, ya William?
Eh.
Ndio nimesema
Two term. What's up, ladies and gentlemen, boys and girls? Once again, we meet live ndani ya AMTV, moto wa kuotea mbali. And by the way, I love reading your comments katika AMTV page. Right now, nilikuwa na cheki comments pale katika show moja tulifanya na vijana barubaru. Vijana barubaru na wewe. Hey. I tell you, Elijah, what a comment here. Anasema yani una blend mziki tamu na interview. Best show this year. Kudos vijana barubaru, Gogo na Mwakideu. Guitarist pia ameweza vinoma. Have you guys watched that show? You need to watch it. It was an amazing show, I'm telling you. Another comment from Nancy Nelina. Nancy Nelina anasema aki AMTV tuletee Alfajiri. Those guys pia ni fire. So kama we ni Alfajiri and you're watching, just know that you're next katika AMTV. Judy Ngendo anasema song yao pia na Bensoul, it's a big tune. Na Sanaipei Tande, basically vijana barubaru catalog ni no skips at all. They are really talented, anasema namna hiyo. Tony Mwangi anasema vocals and chemistry and full of vibe. I love this show. Vijana barubaru na Gogo pale na watag. Alafu Crystal Wahito anasema very talented and hilarious bunch. Maoni yake pale. Another one here anaitwa Tez Kenya anasema I knew vijana barubaru a long time ago. I was just surprised they didn't blow up then. They had a song called Urembo Ni Bonus. That is a banger. It never got the reception it needed. Indeed, good things take time. Thank you so much for the comments. Keep commenting, keep sharing, keep watching, keep subscribing. This is AMTV. Chairman naitwa Alex Mwakideu. And today, I have a friend in the studio. He's been around in the industry for a long time. One of the greatest stand-up comedians we've had. Aka Grace TV zetu tukamwatch tukacheka. Alikuwa na wenzake pale wakipiga kazi, ilikuwa tamu sana, wenzake watatu. Don't know what happened to the story, by the way. Haya, baadaye baadaye pia akaanza content creation akatesa zaidi. Alafu akakuwa na content creation, akakuwa na content moja pale akasema, "Hello William."
Ladies and gentlemen, boys and girls, please help me introduce my brother Kimutai wa Ruto. What's up, my brother?
Niko salama.
Mambo vipi?
Umeniintroduce mpaka nikashtuka kumbe. Hizi mambo yangu tu ni kidogo, unasema huyu ni kijana anazurura hapa na pale, anajaribu actually ni chakula tunatafuta, ni njaa ilitutoa ushago. Unafikiri hiyo mambo yote umeambia watu ya TV huko Rift Valley wanaelewa hiyo? Anyway.
No, but bro, you have umetutesa kwenye mtandao, kwenye TV, Propesa ametesa sana bwana.
Sasa unajua hiyo mambo ya kufanya stand up comedy, Alex, eh?
Yeah.
Huko kwetu mahali mimi natoka, hiyo kuenda kusimama na kuchekesha watu, mahali natoka huko Eldoret, watu hawashikanishi vizuri, watu wanashangaa hii kijana anafanya, wanakuita unafanya cartoon.
Yeah. Yeah.
So kuna siku ingine tumefanya fanya na wale mandugu yangu actually wenye umesema tulikuwa na wao, hao mandugu zangu hao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Siku ingine tukafanya skit moja hapo.
Yeah.
Ilibidi hadi tuende studio. Si nimesikia hadi ulikuwa na wasanii fulani last week wenye walikuwa wanaimba.
Yes.
Tukaenda studio na hii sauti yetu mbovu mbovu hii.
Yes.
Tulikuwa tunaenda kurecord kangoma hapo kidogo.
Yes. Ngoma?
Ilikuwa inasema "This place is way too cold.
Mziki?
You need a jacket." So producer akatuambia, sijui ni aliona hawa vijana hakuna mahali wanaenda, akatuambia hii ngoma sababu inaongelea mambo ya baridi, mtakuwa tu mna perform mwezi ya 7 peke yake wakati ya season ya baridi.
Yeah. Yeah.
So wakati kama saa hii January na February hakuna show tunaenda sababu tumeambiwa tungoje mwezi ya 7.
Ni joto.
Wakati inakaribia mwezi ya 7, kuna wasee walikuja kwetu, wasee wa kijiji wakaona ni kama yenyewe si hakuna kitu tunafanya, wakatushika.
Yeah. Yeah.
Akasema acha niwapeleke kwa MP tuwaombee bursary.
Yeah.
Kama ni pesa ya kwenda shule mmekosa, tuwaombee tu bursary mrudi shule. Nyewe tukaona ya kufanya stand up ni kama imekataa tu.
Yeah. Yeah.
Jaribu mambo ingine. Though it's a bit challenging.
Mukasambaratika.
Hey, wewe unajua maneno huko kwetu ni ngumu sana.
Eh? Yes.
Inabidi hadi ukuje Nairobi. Ndio ulikuwa unaona tulikuwa tunakuja mpaka Churchill kidogo. Sasa tunatoka huko ushago.
Yes. Muna jacket zenu za brown. Yes, the four of you, I remember.
Hiyo brown leather jacket. Ehe.
Yes.
So the other three guys are actually my younger brothers.
Oh, really?
Yes.
Those are your real blood brothers? For real?
Yeah.
Ai.
Ni mandugu zangu.
Yeah. Wako wapi saizi?
Wako ule mwingine wa ndevu nyeupe huyo anajiita Larry Matayo. Ule mrefu ule wa kumulika na macho anaitwa Kiptangus.
Yes. Yes.
Alafu yule mwingine anaitwa Chimosi.
Yes.
Wako ni vile wakati okay, tutafika hiyo maneno hapo mbele, lakini wako nitakuelezea wako kwa sababu gani na wako wapi.
Wako wapi? Niambie tu.
Sasa wewe Alex.
Yeah. Yeah. Where are they?
Unajua, wakati mi ndio kutransition kutoka kufanya kwanza comedy ya Kikalenjin, kwanza hiyo huko unajua hiyo, then kuongeza Kiswahili kidogo, which is a bit challenging for us still, kwa sababu kama unasikia vile mi naongea Kiswahili nearest to Kalenjin also.
Yeah. Yeah, hiyo nilikuwa sijui.
It is rounded off to the nearest Kalenjin.
Yeah. It's true.
And then tukaja kidogo tukafanya fanya huku ya Kiswahili, tukafanya skits ya kuweka social media.
Yeah.
And then at some point nikaona mambo ni kama yanaenda kuwa vibaya huko kwetu. Mambo ya uongozi na mambo ya siasa. Yes.
Nakumbuka.
Jinsi ya kuangalia nikaona hapa kuna mambo tulikuwa tunaenda kupiga show, tunaona watu ni kama siku hizi wako sad, ni kama wako njaa.
Lakini Propesa,
Nikauliza shida ni gani, wakasema mambo ilishasambaratika huku.
Bomet.
Kuna watu wanaenda wanafariki kwa hospitali nini. Tukaona acha tu transition. So wakati wa kuingia siasa nikaambia majamaa, kwa sababu siasa ina fujo mingi, mi mwenyewe ndio naelewa fujo na ndio siogopi fujo pia.
Yeah.
Unaona mwili yangu ikikuwa fujo naweza toroka. Nikamwambia nyinyi tulieni kidogo, wacha mimi nikae mbele.
Nipambane na siasa.
Nikuwe heckler in chief, nikae huko mbele.
Yes. Yes.
Sasa ndio unaona tuko hapa.
Na ukaanza kunyorosha wanasiasa katika Bomet County. My brother, the job you are doing, haukuwa unaogopa? I don't know whether you've watched the videos za Propesa akiwa ananyorosha MPs, ananyorosha MCAs, ananyorosha governor, kutoka Bomet County, comparing shule ECD ya Bomet na ECD ya kutoka kwa mfano eneo la Mlima. You are not afraid. Ulikuwa uogopi kabisa?
Well, kuna kuogopa kwa sababu unajua wale ambao pia tunajaribu kuwalainisha na sio kubishana nao, bali kuwaambia tu wafanye kazi yao, si watu hivi hivi. Ni watu wako na nguvu sana.
Yes. Ndio.
Na ni watu pia wakijaribu kuzungumzia ukikataa wanaweza wakaamua kutumia fujo ili usikize. Wanakuambia ndio tufungue masikio yako, na kama imefunguka tutatumia fujo.
Lakini pia mimi nikaona, Alex, hiyo kuogopa ni kukubali kufacilitate shetani aendelee na ile kazi yake mbaya. Kwa sababu usipohubiri against mambo ya shetani ni kumfacilitate, kumwambia basi wewe endelea kwa sababu umenyamaza, sivyo? Kwa hivyo nikaona kama watu mimi nagombana na hao walichapa Yesu hapa na Yesu ni kijana ya Mungu, mimi ndio nikaona sitaogopa, acha tu tung'ang'ane nao.
Ukasema utasonga nayo.
Though wamenisukuma sana.
Editor, please put that video ya comparison, especially ile ya ECD ya Kiharu constituency na ECD ya kutoka Bomet.
Mang'etu Chito Chronicles. Hapa mahali niko ni Murang'a County, mahali naitwa Mbiri Ward, Kiharu constituency. Hii shule inaitwa Maragi ECD. Hii ni ECD imejengwa na MCA wa hapa anaitwa Ben Ruiru na gavana nani Irungu Kang'ata. Wacha sasa nikuonyeshe shule inaitwa Gabuswa ECD, bado kama hii iko Bomet County, Kipreres Ward. Gavana ni Hilary Barchok, MCA anaitwa Livondo. Ndio niambie hii ECD imejengwa hapa na hii ECD ingine hii iko Bomet County. What is the difference? Kwa nini ikuwe namna hii? Hapa ni classroom. Unaona hizi ni viti watoto wanakalia. And this is an ECD like the other ECD that is in my home. Hakuna tofauti. It is the same country, lakini pesa wanapatiwa wote. Mnaona vile shule hii ni ECD, lakini ikipelekwa kwetu Bomet County hii inaweza kuwa university. So nikatoka hapa Maragi nikaenda another one that is not so far, inaitwa Upendo ECD. Bado tu ni ECD, nasikia inajengwa na MCA. Now angalia ile facilities watoto wako nayo hapa. Look at the classrooms, angalia vile wanacheza hapa. Look at the facilities they have na ucompare na hii yangu ya Kipreres Ward ambayo MCA wake anaitwa Livondo. Hapa mahali niko Murang'a County, Mbiri Ward, nimeulizia hapa nikaambiwa MCA anaitwa Ruiru Miako. Sijui kama nimeisema poa juu ni jina ya Kikuyu. Now tell me between these two, because these politicians usually call themselves honorables. Between huyu wa hapa Mbiri Ward anaitwa Ruiru Miako na huyu wangu Livondo wa Kipreres Ward, who deserves to be called a honorable member?
What was that place in Bomet County?
Na inaitwa action, there are very many places, very many schools inakaa hivyo. But the specific one ile yes.
Ah, in Bomet? Are you serious? Many schools in Bomet zinakaa hivyo.
Wewe hii AMTV yako si inaangaliwa na watu ya Bomet County na pia watu ya Rift Valley huko. Si unajua wanaangalia sana, sivyo? And they watawacha comment hapo. Waambie waache comment, wakuambie any school that is around them. Specifically ECDs, because ECDs are under county government. Wakuambie the other specific one yenye unazungumzia labda ndio uliiona, nilikuwa na compare na moja ya Kiharu, ilikuwa inaitwa Kipreres ECD. Kipreres iko Kipreres Ward pale Bomet County.
Yes.
Uliona jinsi ilikuwa inakaa, unashangaa hata ng'ombe hawezi ishi mahali kama hapo. Ng'ombe hawezi afaa, kuna ng'ombe hata inafaa kuwa inaishi mahali kama hapo.
Na ni shule ya watoto.
Na ni shule ya watoto, unategemea watoto wasomee hapo, watoke hapo kama wamefuzu, wakuje wacompete na hawa wengine.
Yes.
Ndio uliona nilitembea all the way nikafika mpaka Kiharu. Kiharu si mbali, it is across here, ni Murang'a.
It's true. Yes.
Nikaenda nikaangalia wale wako na mpaka hizi ma bouncing castles, unaona mpaka shule ime ehe.
Playground iko pale kabisa. Alafu cabro imetembea vizuri.
Ai, mimi ehe.
Tiles ndo hizo paka ndani ya darasa. Kiharu kwa Ndindi Nyoro.
Unaona mpaka viti jinsi imepangwa. Mimi nilikuwa hata mwenyewe sijakalia viti kama hiyo, labda wakati mimi nimekuwa college. Mimi nashtuka sasa hapa.
Yes.
Si labda ningesomea mahali kama hapa hata singekuwa. Labda hata hii accent yenye niko nayo saa hii ingepotea hapo midway. Lakini sasa ukisomea hii yetu ya Kipreres
Hebu nikuulize, Profesa. Kuna kitu ilifanyika after the videos? Is there anything that happened? Did they call you? Did the leaders even call you? Wakakupigia wakakwambia yenyewe au kuona change yote schools pale zikabadilishwa nini after those were embarrassing videos.
Alex,
Hizo zako ulikuwa unafanya zilikuwa ziko extremely embarrassing.
Alex, they do call, wanapiga simu.
Okay.
The only thing they say when they call ni they call to threaten you.
Sio kurekebisha.
Hawakupigii kukuambia tutarekebisha. You see, some politicians and most politicians though, unajua ukienda kuwarekebisha mahali hawata kuzungumzia tu wakikwambia, "Oh, tumesikiza, tumeona ni vibaya, tutarekebisha siku fulani, ama tuko na mpango wa kurekebisha siku fulani." The first thing they will do is watakuuliza, "Kwa nini wewe umetu expose?
Kwa nini wewe unatutangaza kwa dunia? Secondly, watakuambia wewe kijana, they'll now send their other, I mean their people, definitely, because you will see by the comments they'll make and also the calls na the text watakutumia. Sasa wanakuambia wewe usipochunga hiyo mdomo yako tutakunyamazisha. But still, what I appreciate is kwa ile shule ile, most of the schools zile mimi nimetaja, most of them zile mimi nimetaja wameanza kufanya renovation. And that, na hiyo ndio mimi bado inanipea nguvu na kuona ya kwamba probably what we are doing na hii kuzungumza inasaidia na lazima watu wanasikiza. Unajua at first walikuwa wananiambia hiyo kelele yako unapiga huko sijui TikTok na Facebook, hakuna mtu anaona hiyo. Mimi nikawaambia sasa hii TikTok hii na hii ma Facebook hii, si mimi naona watu wengi huko kwetu wanaona. If we make that much noise, labda watasikiza. So siku moja ni kama wameenda, siku moja wamejaribu kuongea kwa ile public rally, wakaambiwa mang'etu chito. Nitakwambia mang'etu chito inamaanisha nini? Wakaona afadhali turekebishe, lakini wameanza kurekebisha.
Hiyo inamaanisha nini?
Mang'etu chito, Alex, ndio unasikia mimi nikifanya hizo clips zangu naanza na kusema Mang'etu Chito Chronicles. Well, Chronicles, you know that what that means. Mang'etu Chito is a Kipsigis word for hakuna mtu atabakishwa ama no one will be spared in Kiswahili.
Oh, no one will be spared.
Yeah. Yes, no one will be spared.
Hii ile polisi wanasemaga we will leave no stone unturned. Mong'etu?
Mang'etu Chito. Sasa Hiyo nikaona tutumie hiyo neno kuchochea raia, sio kuwachochea wafanye mabaya, bali kuwachochea wafanye fujo ile tunaitaga fujo isiyoumiza.
Mong'eto Chito.
Yaani kulazimisha hawa watu wafanye nini? Wafanye kazi yao. Ndio ukifika huko kwetu unaambiwa mang'etu chito. Ukishaambiwa mang'etu chito, ujue kama uchaguzi itaitwa kesho. Tunaomba wafanye mlolongo kama ile ya kitambo ya siku za KANU. Utakosa watu hata bibi yako. Anyway, that is Mang'etu chito.
Mong'etu chito. So now eventually niliona pale katika Instagram yako, because ulikuwa umecompare sana eneo la mlima na eneo la Bomet pale sana sana, tena pale kwa Ndindi Nyoro pia I think ilikushock sana yale maendeleo yamefanyika katika Ndindi Nyoro. Eventually nilikuona umekutana na Ndindi Nyoro, ukasema finally.
Nimetembea Murang'a sana actually, hata si nimetembea Murang'a as a whole kuangalia project za county government, Irungu Kang'ata na pia za MP. First things first, nani, Mwakideu, ile kitu labda wananchi hawajuagi sana, unaona ukifika ground, raia ugombanisha MP sana kuliko governor. Whereas MP upewa, tuseme constituency anapatiwa shilingi kama milioni 200 hivi per financial year.
Kwa mwaka mzima?
Yes. Governor kama wangu wa Bomet for example, nikupe mfano, financial year anapatiwa kama shilingi bilioni 8. Bilioni 8. Wale wako na functions mingi sana wanafaa kufanya, kama zile hiyo mambo ya ECD it is devolved, health iko devolved, wako na kazi mingi sana wanafaa kujenga barabara, mambo ya maji. Unaona mimi nimekafika pale Kiharu naangalia ya Irungu Kang'ata na nikaangalia pia ya huyu ya MP ya Ndindi Nyoro. Siku moja wakati Ndindi Nyoro ana launch hii program yake ya inaitwa Masomo Bora, watoto wanalipa shilingi 500 in day schools kama school fees. Hiyo ndio mimi nimekuja kuangalilia hapa, ni maajabu. It is, I'll register it among the wonders of the world yenye mimi nimeona. Just not to pay that. So nikapatana na yeye hiyo siku. Kaomba hapo security, kwanza security akasema hii kijana ni ya wapi? So, mnaona mimi nimevaa t-shirt niko 1 GB, wanashangaa na niko na nywele ndengu, sasa huyu ni wa wapi huyu? So nikapatana na yeye, apparently alikuwa labda ameshaona clip zangu kama nimetembea huko kwake. Akaniambia, oh, professor nakujua, nasikia ukisema hiyo Mang'etu, so he does not know what is Mang'etu Chito. Nikamwambia mimi ningetaka kujifunza kutoka kwako. I would want to know how you do things differently from other people, other politicians in other regions. Ama nyinyi pesa ile mnapokea hapa Kiharu mnapatiwa in US dollars na sisi tunapatiwa Ugandan shillings.
In Kenya shillings.
No, Uganda shillings.
Uganda shillings.
Yes, mbona wewe una kwa sababu yetu iko chini sana.
Iko chini sana, ama Zimbabwe.
Unless yenu iko,
Dollar, Zimbabwean dollar.
Sasa umeharibu zaidi, utafanya nipigwe after interview nikitoka hapa nje. Anyway, so akaniambia, nikamwambia nataka nikae na wewe siku moja nikusikize tu nielezee. I went and sat with him, akanieleza jinsi wanafanya, nikaona probably wale wenye tumewaweka basi kwenye wenye tumewachagua labda hawataki kufanya Ama sijui wanangojea season gani ifike ndo wafanye, kwa sababu niliona Nyoro anatumia pesa tu ya Kenya kama yetu. Almost the same amount of money. In fact, he has more schools than my constituency where I come from. I come from Bomet East. Sisi tuko na shule kama 60 something. Yeye ako na 100 and something schools. Students wenye wako kwa shule zake Kiharu ni wengi kuliko wenye wako Bomet East. Lakini ukifika mahali sisi tulisoma, classroom, mwalimu akifunza huko mbele kwenye blackboard, ukitaka kuenda kujisaidia unamwambia tu, "Excuse me sir, may I go to the washrooms?"
It's true.
Alafu utokei kwa mlango because all corners are open, unachomokea tu mahali unaweza ukatokea.
Unatokea mahali unatokea.
Na kurudi pia unaweza rudia anywhere.
Unarudi mahali unarudia.
Na hiyo ndio, huo ndio mtoto unategemea akuja compete because we are competing with the same system.
Acompete na mtoto amesoma masomo bora kutoka Kiharu.
Yes. Na anakula, nasikia wale wanakula lunch from Monday to Saturday. Nasikia hata kuna Friday wanapatiwa chapo na hawalipi. Wetu, at some point, ask people from my place. There are people I schooled with well in my family. I think I was a bit fortunate, nilikuwa nakula lunch. Sisi kwetu kuna wanafunzi wanaenda lunch, wanafika kwao, kwao inapikagwa busaa, unapatiwa busaa kidogo ukunywe ndio ushibe. Unajua ukunywa busaa unashiba, unajua busaa ushawahi kunywa busaa?
Unalewa lakini unashiba. Sijai kunywa busaa.
Lakini sasa unashiba, unajua pia ukiwa mtoto mdogo ukunywa kidogo kama hii ya maji unashiba. Sasa hata unaenda kulala the whole afternoon. Ndio unaona shule tulikuwa tunafunzwa CRE in the afternoon, and then the rest of us didn't know anything about Jesus until the other day because tulikuwa umevuruta busaa afternoon. Unafunzwa CRE, unakuja unaulizwa Elijah ni nani kwa Bible, haujui hata
Ulikuwa umelala throughout.
Sasa umekunywa busaa na unafunzwa mambo ya Yesu. Hey, safari ya mbinguni kwetu.
Oh my goodness.
Anyway.
Oh my goodness. So Ndindi Nyoro alifurahi sana kukuona, eh?
Yes, mimi mwenyewe kwanza personally nilifurahi sana.
Yes.
Ndio unaona Alex, mimi nimesukuma yeye, hata kuna siku nimepigia yeye simu nikamwambia, uzuri anachukua simu yangu siku hizi, nikamwambia wewe, ikiwa watu wa Kiharu wataona vizuri, wewe mimi nataka usimame rais. Huyo jamaa akisimama, mimi huyo ndio napigia, huyo ndio presidential candidate yangu.
Kweli, eh?
Yes.
Akisimama unapigia?
Ehe, na si kumpigia peke yake. Na kufanya campaign. Unaona ile ya kudance juu ya lori.
Yes, una dance juu ya lori kabisa. Really?
Afadhali ni dance juu ya lori.
Hawa walioko sahi? Wakiwa wanawania wania?
Sasa wanawania nini na si wafanye, unawania nini na kazi yako haijaonekana?
Na uko na kazi tayari. Ama umekuwa na kazi mbeleni?
Ati mimi nitaenda nitembee huku nje nikipiga tarumbeta nikiambia ati wasichana mimi nakuwaga mkali sana kwa mambo ya bedroom, na mambo yangu haijawahi tangazwa na watu wengine wenye mambo yangu itajulikana siku gani.
So
sasa hao wanapiga kelele bure. We should see what they have done for the people of Kenya.
if Ndindi Nyoro was to run for presidency, ungetaka deputy wake akuwe nani?
Mambo ya deputy ni kama haina kazi ya deputy, ni kusema tu ni fire si fire. Umeona kazi ingine? Mimi sio kazi ya deputy ni kungojaga tu kupiga timing just in case things go wrong. Otherwise hakuna. Wewe umeona vile deputy, hata deputy governors for example. At least, well, we have one deputy president because we have one president. We have 47 deputy governors. Ni wangapi unajua deputy governor Kenya hii? Unless ujue wa huko kwenu tu. Hata mimi Bomet, I do not know his name. Hauwezi jua, hawanaga kazi.
Hata wa Nairobi alinyamaza.
Those guys are frustrated. Hata Nairobi
Nairobi hata, yani, hata sisi.
Niliona juzi wakati candidates wa UDA walikuwa State House, niliona amepeana jina yake, hata yeye anataka kurun governor. Sababu hiyo kazi haina, they have nothing they are doing. They are basically waiting for misfortune to happen.
Misfortune ndo unaingia pale.
Unapiga timing kama fisi, unangojea mkono ianguke in case ianguke.
Una slide in mara hiyo hiyo. So you say if it's Ndindi Nyoro hapo deputy wa hujali atakuwa ni nani?
Achukue mtu yeyote bora is of sane mind na katiba inakubali tu anapita ile hata anaweza chukua wewe. Uache hii kazi ya kutangaza, hii ya kuongea kwa TV, though you are doing this so well. Huwezi pia taka uache. Achukue tu mtu yeyote hapo, huyo akue, huyo tusichunguze sana. Tukishaona mtu anafanya kazi vizuri, unajua ubaya yetu Alex, ni hii kuchunguza sana. Sisi tunachunguza mtu sana. Ukishaona wewe ukisimama unataka kuwa rais, hata hatuchunguzi unaweza ukatufanyia kazi gani. Tunataka kwanza tujue wewe ni mkora kiasi gani. Wakenya wanapenda watu wakora.
Hautaki two term? Hautaki two term ya ndugu yako?
Ya nani, ya William? Ndio nimesema Ndindi Nyoro akisimama kuwa rais, Ndindi Nyoro.
Two term?
Anaitwa Samson Ndindi Nyoro. Akisimama kwa rais. Mimi nitadance juu ya lori.
Utadance juu ya lori. Na huyo ndo atakuwa candidate wako.
Eh?
Huyo ndo atakuwa candidate wako.
Atakuwa candidate yangu hata. Lakini Ndindi Nyoro asiposimama, mimi Bomet nitasimama kuwa senator.
Utakuwa senator?
Eh, Ndindi Nyoro asiposimama.
Asiposimama.
Eh.
Wewe utasimama Bomet kuwa senator.
Yes.
Na ukisimama Bomet kuwa senator itakuwa ni chama gani?
Si yenye chama haina maana, lakini yenye watu watasema tu kama ina maana. Lakini unajua hii ndio nakwambia siasa za Kenya zina fujo.
Bomet unajua chama ni gani?
Eh, zina fujo.
Bomet naye unajua chama ni gani? Kimutai. Bomet unajua chama ni gani? Ama hujui?
Wengi ambao wamechaguliwa actually in Bomet saa hizi sidhani kama kuna mtu amechaguliwa outside UDA.
Hakuna. Sasa kama hakuna mtu amechaguliwa outside UDA.
Unajua Bomet
Unajua chama cha Bomet kwa hivyo ni UDA.
Mimi sijasema
Kwa viongozi wote wamechaguliwa na UDA.
Yes.
Bomet County.
Sijasema, Alex, ati nataka kusimama na chama yenye si UDA. Mbona wewe unataka kuniwekelea niseme nasimama na chama yenye si UDA? Kwani UDA hawataki, kwani UDA, wewe unacheka, kwani UDA hawataki strong candidate kama mimi? Currently they have weak candidates. They are so weak. They would want a strong candidate, definitely.
Ulikuwa State House wakati aspirants wakienda, mbona hukuwa?
Si, mambo ya kusimama uchaguzi si bado haijafika. Uchaguzi is still one and
But all UDA candidate, I mean, aspirants were meeting at State House. All UDA aspirants.
Walisema hiyo mlango imefungwa, hakuna mtu mwingine anaweza enda tena. Hapana, si ni kama hii kwenda kanisa kila siku Jumapili. Wenye walienda Jumapili ya last week, sio eti hao ndio wataenda mbinguni peke yao. Hata mimi naweza nikarepent leo na unipate kwa mstari ya mbele ya kuingia mbinguni ama namna gani?
But why didn't you go hiyo siku?
Si kuenda kwa sababu first things first, ilikuwa they were asking us to pay some money, right?
Yeah.
I would have paid, niseme wacha nilipe, mimi nitakuwa candidate ya Senate ama namna gani?
Ilikuwa ni pesa ngapi Senate?
Ilikuwa pesa ngapi? Ilikuwa elfu kama ngapi? Kama 10.
10,000.
Yes.
Senate seat.
Hapana, 5,000.
5,000. Ya aspirant.
Yes, ya aspirant.
Senate.
Mimi niko na marafiki wengi sana. Wengi sana. Kwanza hata wenye wanatoka hiyo Bomet yenye umesema. Mahali huko lazima usimame na hiyo UDA ndio ushinde. Hawawezi kuafford hiyo 5,000 shillings kulipa. Sasa mimi najiuliza, I wanted these people, sasa wakiambia watu walipe 5,000 na ni vijana, wanatoa wapi? Siku hizi umeona mtu anatembea 5,000 na inakaribia Valentine's, unaweka 5,000 hiyo ndio uende utreat girlfriend yako. Hii, unalipa chama UDA, alafu uambie girlfriend ati niambie Chepkemoi nililipa nikaenda State House. Hiyo si ni kuachwa, nimeachwa. Sitaweza. So niliona kuna watu wengi sana ambao hawawezi afford kulipa. Then I decided to be on their side because anyway, ultimately kutakuwa na mambo huko mbele ya kulipa, but I've just told you, nitasimama tu kama Ndindi Nyoro atasimama kuwa rais. Akisimama kuwania urais, mimi hakuna kitu ingine nasimama. I will support that man because ile reforms nimeona anafanya huko kwake Kiharu, naweza taka ikuwe replicated Kenya mzima.
William, rafiki yako unapenda kupiga simu pale.
Eh?
Hebu tupigie moja tu, moja tu kabla, ama shikilia kwanza twende Panari Nyahururu because we take a short break. When we come back, Professor atupigie call moja tu ile ya William, alafu akishatupigia call moja ya William nianze kumuuliza kama washawahi kukutana na kumekwenda namna gani mpaka leo hii wanaongea ama ni vipi. Let's go to Panari Nyahururu. Beautiful place. Check this video out.
Or let me introduce you to the Brown Olive Restaurant. And we're back with the bang. That's Panari Nyahururu. Amazing space, I'm telling you. I hope utabook na mapema. This is 2026. Book yourself na family na watoto ama peke yako ama hata na mpenzi wako mkaenjoy tena kwa mpigo zaidi. Itakuwa inaleta raha. Tuko ndani ya nyumba na PROPESA hapa katika AMTV. Nataka unipigie tu simu ile moja tu ya Hello William. Moja tu ya Hello William jamani.
Okay,
moja tu.
Umenipea kama dakika ngapi nifanye hiyo?
Ile tu utataka.
Aya, sasa kwanza kabla nikupigie hiyo Hello William. Unaona sasa venye wewe ulikuwa unaniuliza kwanza nataka uangalie hii picha alafu niambie unaona aje huyo candidate wetu huyo anafaa kuwa MP ya Marakwet.
Hey. Hey. Hii ni ukweli?
Anaitwa Kiptulungu.
Hii ni ukweli?
Ehe.
Eh? MCA.
Hata Sisi tumeamua asikuwe MCA akuja akuwe MP.
Kapsowar.
Unajua, si unaona jinsi sura iko, utapatia producer atawekea. Unaona hiyo jinsi anashtua hivyo? Anakaa kama wale watu wa kuja ku collect deni.
Yes.
Tunataka watu kama hawa kama 70 waingie bunge. Ndio speaker akitutisha huko ama wale MPs wengine wakitutisha, tayari tuko na goons kwa parliament. Wanaiba hata pesa.
Utanitumia hiyo picha.
Sasa hawa ndio tunataka kuingiza kama 70 ama namna gani?
Kama MPs.
Acha nione.
Huko Bomet.
Sasa huyu, unajua William siku hizi
aliwahi kushinda hiyo kiti ya MCA?
Anatafuta saa hii, ndio anaanza kutafuta saa hii. Lakini tutasaidia yeye mpaka apate, si wenye kupiga ni sisi. Na sisi tunataka sura ya mheshimiwa, tunajua yenye sisi tunataka. Tumepigia sura mzuri mzuri lakini tumeona. Wacha sura mzuri mzuri zipake.
Okay.
Sasa huyu nitafuta William.
Unakuwa na namba yake?
Si ndio hiyo unaona nimeandika hapa William.
Naona.
Sasa unaona inasema user busy, wacha.
Hata uandiki rais. Mbona andika tu William aje?
Huko kwa village tunaita yeye William tu. Kwani hukuwahi ona Kilimedi akiita yeye William?
PROPESA, lakini
ni William tu huko kwetu. Unajua
Doctor, President, His Excellency.
Hii doctor unajua si hatukuelewa ilitokea aje juu alifunza, alienda akatibu hospitali gani, hatukuona yeye pale Moi Teaching and Referral Hospital, hatukuona yeye kwa dispensary. Mlikuja mkapatia yeye hapa Nairobi ama nini?
Alisoma tu akapata.
Oh, unasoma mpaka unaitwa nini? Unaitwa doctor.
Kabisa.
Sasa hiyo ndio mmepea yeye hapa Nairobi.
You know, he's the most learned president we've ever had as a country. The most learned president we've ever had as a country.
Kwani unataka kusema kina Moi walikuwa nini?
No, nasema tu. Yeye mwenyewe amesema hivyo.
Oh.
Yeye mwenyewe amewahi kusema Yes.
hivyo. Kwa ile ma certificate ako nayo. He's the most learned, eh?
Katika marais wote.
Kwa nini alikuwa anataka kuuza airport? Acha tuone kama. Hello William. Ni sisi William. Siko na Ptangus, niko na Mwakideu. Nilikuwa nimekuflash kwa huyo mwenye amepiga reverse call ilikuwa mimi. Nimepiga na ile ya 0790. Nimekuwa hapa Nairobi, nilikuwa nimeitwa na watu wengine ya television, naitwa Alex Mwakideu. Sio eti nitangaze taarifa, nitatangaza aje taarifa na hii sauti yangu? Alikuwa ameniita tu, ameniuliza uliza maswali hapo. Ndio ameniuliza ati ni nani hao wananiitaga Kasongo na Kithinji. Sasa unajua mimi sijui, lakini Huyu Alex nimemsikia wakati hakuwa live, nilisikia akisema hiyo jina William. So nataka organize GSU kama lori mbili. Ni vile sijui tu mahali wako, mahali niko mimi mwenyewe, lakini wacha nitume location mkuje mtu abduct kwanza ndio ujue nani anasemaga hiyo jina Kasongo, alafu mimi mtaniwaachilia pale kwa barabara nikimbie tu. Alafu William, nasikia unaitwa daktari hapa Nairobi, sikuwa nimejua. Nasikia wanasema ati unaitwa doctor. Kwani wewe ulikuja ukifika Naivasha ulipatiwa hii nguo ya kuvaa hii dust coat na ukakuja ukajiita doctor Nairobi? Juu hata nyumbani tukiwa nyumbani wewe hujai tibu hata ng'ombe. Mi sijaiona hata ukitibu ng'ombe ama hata ukipatia hii dawa ya minyoo. Ndio mi nimeshtuka kabisa ati Nairobi wanakuita Dr. William. Ama hiyo ndio ilikuinspire karibu uuze airport. Unajua kuna siku ingine tulisikia kwa taarifa tukiwa na nani na Kilimendi News, sijui ilikuwa ya Kasarani, tunasikia tu inasemekana Nairobi Nairobi, wanasema Ruto must go, tukajiuliza anaenda wapi, anaenda Amerika ama nini? Wakasema ati ulitaka kuuza airport. Usikuwe vitu ingine uko unakuja kutuconsole nyumbani William. Usikuwe hiyo watu ya Nairobi ni mbaya, wanaweza wakakufurusha kabisa. Na Charlene alipata bwana. Unajua kuna siku ingine alikuja hapa nyumbani wakaomba kwa kanisa mpaka nikasikia wameleta pasta ingine mzungu anaitwa Bonge ati anakuja kuombea. Na mimi nikajiuliza, na sisi hapa nyumbani tunasupaa tu, hatuna msichana ya kuoa. Ni ile tu hatuna lines ya kuongelesha huyo msichana. Akikuja nyumbani hatuongeleshage. Mwambie akikuja hata Christmas atembee tembee hapa, atembee tembee hapo kwa village. Na akuje nimtafutie nini brown leather jacket na nimuintroduce kwa watu. Atapata bwana inyoru. Na Rachel ako aje, msalimie kabisa. Ikotwe, salimia Rachel na George. Nasikia George ako na matatu inafanya fujo. Sawa William, sawa utanitumia nitumie kitu saa hii saa hii. Sawa, sina ya kurudi ushago. Hii yenye anacheka ni Alex, lakini wachana naye. Wewe sasa wewe unataka kuniharibia.
Ai, ai. Akutumia kitu. Hauna ya kurudi ushago.
Unajua. Wacha hata nikunywe hii maji.
Hajai kupiga simu? Has he ever called you?
Yes, mi nimeenda nikaona yeye State House mara kadhaa. Nimeenda nikaona yeye.
Anasema aje? Anasema aje akikuona?
Sasa unajua William na yeye anaona ni kama yani ajui mi nateseka huko ushago. Yani anaona ni kama nikifika hapa hataki nikae. Ananiambia ati hapa kuna wageni wanakuja kujaga. Mi nilikaa State House sikuona ama nilikuwa nimefichwa. Nasikia walikuwa wananiita hapo nyuma ni ka special. Sasa mimi sijui.
Labda ulikuwa uko nyuma.
Ni kama walikuwa wamenificha juu sikuona wageni. Waliniambia ati hapa wazungu wanakujaga. Hata wakati hao wazungu walikuwa wanakuja, mimi nilikuwa naficha Riggy G. Ai, mimi nikaona kama Riggy G anafichwa, si hata mimi basi. Wakasema ati
Riggy G alikuwa anafichwa.
si ndivyo ndio nilisikia yeye.
Yeah.
Sasa walisema ati wageni wazungu wanakuja kujaga.
Yeah.
Hawezi taka kunionaona sana sana.
Yeah.
Ati nitaharibu mambo ya investment ya kuinvest ya watu ya World Bank huko kuleta pesa hapa Kenya.
Yeah, siku za usoni. Yeah.
Sasa
Sasa hukuona wageni?
mi sikuona, nilikuja tu nikapeana mursik yangu hapo na nikasalimia salimia William, alafu akaniambia mtarudi aje.
Yeah.
Mi nikauliza William, unauliza mgeni atarudi aje ama unamuonyesha mahali atatulia kwanza, at least ajue jue town hata joto imshike Nairobi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ananiambia mtarudi aje.
Yeah.
Alafu kidogo tena naona tumepatiwa gari hapo ya kutusindikiza nyumbani. Na si gari ya kawaida, hii Maria ya GSU.
Yeah.
Sasa unasindikiza kweli mgeni mpaka ushago na Maria ya GSU, sio ni mbaya?
Ikawa tu.
Ndio nakwambia William amenifanyia mbaya. Hakuwe unaambia yeye kabisa. Sina namna, si wewe lazima unaonaonaga yeye hapa. Mimi najua hata siku nyingine ukiita yeye akuja akae hapa uambie hiyo kijana ameteseka na majacket sana.
Yeah. Tuna organize, by the way. Tuna organize, lakini anasema hataki kuja huku, anataka niende huko State House.
Si wewe uende tu basi ndio unionee kama hata hao wageni.
Tuifanyie State House huko. Hawezi kuja hapa. He's a busy man. Nataka twende kule State House tukafanye.
Na hata Charlene unaweza muita hapa.
Yes. Charlene is an amazing woman. An amazing woman. Yule kwanza ni down to earth.
Mtu anajua kumingle na watu wengi sana. Shangaa unasema akikuja Bomet ati Charlene ana mingle na anyone, habagui, hakagui.
Hii kumingle. Mbona anakataa kumingle na sisi watu ya Rift Valley? Ama hii mingle inaishia wapi?
Eh?
Inaishia hapa Kikuyu. Nafaa apitishe hata afike Nakuru amingle mingle na sisi.
Kwani kwa kina Charlene ni Bomet?
Sasa unajua ni Eldoret, bado ako kwa baba yake. Si ako kwa baba yake Uasin Gishu, lakini sasa si tulikuwa tunafanya, tunataka tu exchange.
Yes. Yes. Yes.
Tuchukue, si William ako na vijana.
Yes.
Akuje tupee wasichana huko, yeye atupatie Charlene. Charlene akuje amingle mingle na sisi.
Yes.
Ndio muache kuita yeye majina. Mumeita yeye majina hii Nairobi, mimi nilikasirika sana. Na ingine hapo.
Huko Bomet kwenye hata hakuna, unasema shule kutengenezwa ni shida, ndo akuje huko aolewe huko, hapana bwana.
Kwani Charlene bado anasoma? Si alimaliza? Si nilisikia alikuwa anauza nini, inaitwa nini, chips ama inaitwa nini, mayai, inaitwa hii mayai ya kukonga ama ilikuwa smoky pale Daystar.
Yes.
Si alisema siku nyingine ati amemaliza shule.
Yes. Yes.
Hiyo ni msichana ako ripe kukuwa harvested saa hii.
Yes. Na unaona harvesting inataka ifanyike tu Bomet.
Sasa angetupatia priority. Sasa kama mwingine alienda Nigeria au mwingine unataka aende wapi? Zimbabwe, mahali pesa inabebwa na tractor, si tutalipwa.
Na rais mwenyewe amesema Wakenya wamezubaa vijana. Yeye mwenyewe alisema vijana wa Kenya wamezubaa sana. Anashangaa siku hizi ni Nigeria, ni wapi? Anasema hapa home ground ni aje? Na akasema kuna kijana fulani hapo kutoka Luo Nyanza alijaribu jaribu, alafu mwishowe akaja akalost.
Sasa unasikia walienda.
Akaja akalost.
Sasa hiyo Luo Nyanza ndio Charlene alienda akajaribu. Anaenda kujaribu kina au kina Otieno wako, lakini wao kina Otieno wameconfuse wasichana yetu huko kwetu.
Yeah. Yeah.
Ati Chepkemoi ametoka ushago amekuja university hapa Nairobi.
Yes.
Wanakuja wanashika msichana yetu, wanaanza kuita yeye majina kwanza, sijui Jaber, sijui Abebo. Wanaenda wanapeleka yeye kwa maclubs hiyo, wanapeleka yeye kwa maclubs kubwa kubwa, wananunulia yeye mapombe inaitwa Moet, sijui Azul, sijui ma nini, unasikia?
Agal Toto. Yeah. Bebina. Yes.
Sasa huyu msichana alikuja huko kwetu, tukijaribu kuja kupatia hii yetu ya kawaida kawaida, hiyo pusa anatuona kama ongera, anashangaa hii ni watu kanisa. Hata hataki kusikia maneno yako.
Yes.
Hiyo maja.
Professor, are you ever going back to the stage as a stand-up comedian? Utawahi kurudi ndugu yangu, manake I think you should.
There is, nikiona, you see, Alex, what is on the table right now ni is an emergency.
Senator. Okay.
It is an emergency.
Bomet is an emergency.
Ile why I decided to do that, you see, what I'm doing does not pay anything. It does not pay any dividends. Si eti kuna mtu amekaa mahali anangoja kunilipa.
Yes, true. It's true.
I'm doing this for the people. For the people who supported me when I also needed them. You see, they supported me and were with me for a long time. So mimi nilikaa nikaona mambo ya dunia ya kwetu imeenda kuharibika kidogo. Ilikuwa inaenda kuzama. So I had to go back, try to fix things in my place. I have just told you, in case tomorrow the other day, though ile shida tuko nayo si ya kurekebisha saa hii, hii itakaakaa kidogo, lakini bado itarekebika as long as we have put the right people in the right places.
So sahi focus is Senator Bomet.
Because actually, not specifically, that is for hivyo ndo mi nafikiria naweza nikabadilisha. But you see, we have to overhaul a whole system. Unajua sasa hii ni kama gari iko na taya nne na iko na spare na iko na engine na iko na kila kitu.
Yeah. Yeah.
Na moja ikiharibika hizi zingine hazisongi, ama inaguruma vibaya ama inaenda kombo kombo. Lazima kuwe na alignment, lazima kuwe na nini, but I have to teach my people on how we will overhaul the entire system. Ndio tukipeleka hiyo gari ya Bomet service itoke kama imefanyiwa service ya kila kitu. Usirudi tena uniambie, oh, plug sikubadilisha ama sijui, ya filter, hapana.
Yes.
As soon as nimeona hiyo mambo imeenda kubadilika, then I can now go back to doing what I love. Because kwanza unajua mimi nilikuwa nataka, let me tell you something. Mimi nilikuwa nataka kuwa mtangazaji sana.
Oh.
But there is a time nimeenda nikafanya ingine inaitwa voice test. Nikasikia watu wanacheka on the other side of the booth. Nikajua je, hii sauti yangu hii ni ya chura. Hiyo acha niache. Mimi nilikuwa nataka kuwa mtangazaji kama wewe.
Kweli? Really?
Na nikajua, hey, kumbe labda that was not what was meant for me.
Haujaifanya radio?
Vernacular. Mimi nimefanya Kass FM.
Vernacular. Kass FM,
Nimetangaza news as a reporter.
Kwa kina Joshua Arap Sang.
Yes. So hapana, wakati wa Joshua mimi bado nilikuwa shule.
Wakati wa Joshua ama?
Ulikuwa bado uko shule?
Mimi nimetoka kama hata Joshua ameachiliwa ICC. Ndio mimi sasa nimekuja.
Hakushikwa, usiseme ati ameachiliwa.
Si walikuwa wanakaa huko
Hakushikwa. Ati ameachiliwa. Hakushikwa. Alikuwa tu anasikiliza kesi. Hakushikwa. Anasikiliza tu kesi vizuri na kesi yake wakashinda vizuri, akarudi nyumbani.
Na mbona wakati walifika tulikuwa tunaimba hapa, si uchawi ni maombi? Kwani ilikuwa hiyo maombi ilikuwa wakati kina Joshua amerudi sasa ndio mimi nimekaingia
Ni kwa sababu walishinda kesi.
Sasa hiyo kesi hiyo unasikia ukisha kuwa accused ni kumaanisha uko na kesi ama, oh, you are innocent until proven guilty.
Yes. So they were never proven guilty. They were actually proven innocent. So they went back to their innocence.
Lakini walikuwa wanataka kufunga Joshua. Hey, sasa Joshua Mutu. Anyway, so hiyo ndio mimi nilitangaza tangaza kidogo. Lakini I'd have wanted nikuwe natangaza kabisa kama wewe. Mimi nasikia mkitangaza, mimi nafurahia sana.
Asante. Thank you so much.
Nafurahia sana.
Kwa hivyo ulipiga Kass FM, ulikuwa unapiga morning ama?
Mimi nilikuwa news reporter.
Oh, news reporter.
Mimi nimefanya news, yes.
Ukupiga katika show?
Nimetangaza. Si kufanya show.
Ulikuwa news reporter?
Wakati ilikuwa karibu nifanye show. But at that point pia hii kutransition yangu hii ndo nikaona wacha niwache mambo ya radio.
Ulipiga how long? Miaka muda gani?
As a news reporter.
Yes.
Miaka ngapi? 3.
Miaka 3. As a news reporter. So you were reporting around Uasin Gishu ama Rift Valley?
No, no, no. Nilikuwa na report Nakuru County. That is
Nakuru County. In Kikale.
Yes, in Kalenjin, Kipsigis. Yes.
Sasa unaipiga aje kwa mfano? Hebu piga.
Nitangaze nini?
Tangaza rais amefika Nakuru, amekuja kufungua affordable housing Nakuru, watu wamejazana wengi, watu wa Nakuru wanapewa manyumba pale, wanaingia mmoja mmoja mwingine, ufunguo zinaingia hapo. Mambo haya ya affordable housing.
Sasa affordable housing nitaita aje na Kalenjin na I was still working hiyo hawakuwa wameintroduce hiyo maneno. Anyway. Sasa nitasema aje?
Uko live sasa katika Kass FM.
Niko live. Si hiyo
Hello, Kimutai Ruto, nakupata ukiwa, oh, nataka niongee Kikale, eh?
Oh, zungumza tu Kiswahili.
Nakupata ukiwa katika maeneo ya Nakuru pale ambapo Rais Daktari William Samoei Ruto anafungua rasmi affordable housing kwa ajili ya watu wa Nakuru. Tupe taswira na picha kamili, hali iko namna gani kule Nakuru?
Kongoi mising Alex Mwakideu en studio chechok chemiten Nairobi. Ane kekurenon Kimutai Ruto, kibwonen agenge en agenge kong'eten county nebo Nakuru. Ne en yu ketinye kandoindetab emet noto ko President William Ruto nekait koroni kong'eten ole kai kangoech ako tesetai kokere projects chebo serikali ana tetutik chebo serikali chebo affordable housing. Miten biik chechang.
Hey!
I didn't even sign out, but anyway, now that is a live link.
Really?
That should have been a live link, yes.
Wow. Amazing, amazing.
But hiyo si ni kitambo hiyo. Last time I did that ilikuwa huko sijui 2018.
2018 kule. Hey. Amazing. And that was your only experience kwa radio na ukatoka pale na ukaenda?
Yes, I did radio for 3 years na nikatoka. But I've just told you, hii emergency yenye niko nayo ikiweza isha haraka haraka, I can still go back to radio. I actually love radio more than television.
Oh, All right.
yes.
So the only time Kimutai umewahi kuwa employed ni hiyo time ya Kass? Ama uliwahi kuwa mahali kwengine?
Yes. That is the only time.
The only time? All right. So the next one unataka kwenda pale sasa ni hii emergency uko nayo ya Bomet.
Hiyo hata nikijua jinsi ya kucorrect hiyo without actually being in office myself. Because it might not be necessary.
Yes.
Not all of us tunaweza kuwa kwa ofisi. Some of us can do other things, but nikijua jinsi inaweza kuwa corrected and then the things in my place are okay, I go back to doing my things.
It's true. What are the things you want to do? Three things you want to do. Three things you want to do, Kimutai.
First things first. Well, I have just told you I'll run as a senator. And you see, as a senator, your work ni kufanya legislation, ni kufanya oversight na kufanya representation. Kazi mingi ile inafaa kufanywa zaidi kwanza ni kazi ambayo wale governor na MPs wanafaa kufanya. Wa fix health. Health, for example, in Bomet County is in the pits. Bomet County kuna hospitali mingi ukienda hautapata madawa. They will give you prescription ya kwenda kununua kwa chemist mpaka hata Panadol. At some point wanaweza wakakuuliza ukuje na syringe yako kutoka nyumbani ndio wakuje watoe dawa wakudungie. That is how terrible things are. I would want them to fix health kwa sababu health is a fully devolved function. Hawawezi wakaclaim ati ulisikia mpaka jana there is a case ilitangazwa kwa in the media. There is an allegation ya kwamba kuna mahali mama alishikwa, what is raping in Kiswahili? In a hospital, some public hospital in Bomet County, hata ni kama huyu mtu amekamatwa.
So allegations kama hizo, those are things that should not be happening. A pregnant woman mwenye ameenda kusaidiwa kwenye hospitali. Those people should fix health first things first. Secondly, wanafaa wa correct mambo ya education. Ndio unaona mimi nimezunguka sana mashule. I believe one of the ways to correct most problems and issues in the country is through education. Kwa sababu mtu asiposoma akiwa mdogo, asa you will be raising a fool because hakuna huku correct hiyo shida akiwa mdogo. People should go to school, and good schools and good education. Na naamini hiyo inaweza ikafanywa by the entire government. The government can actually make education free. Yes, na watoto wasome and actually quality education.
It's true.
Thirdly, huko kwetu mahali mimi natoka kuna shida ya maji. You actually saw some other time nikipost video ya kulikuwa na MP huko kwetu. You saw I posted videos and pictures of himself. Unajua akifanya nini? Akidonate punda na vibuyu hii ya maji, hii vibuyu ya yellow.
Yes, I saw that one.
You saw that?
I saw that one.
Unajua what they were trying to correct? Because the MP called me. He called me, I don't know where he got my number, akanipigia, akaniambia, "Wewe profesa, hiyo maneno unafanya, unajua ni raia walikuwa wananiitisha." Nikamwambia, "Mheshimiwa, I have no issue with you. You are old enough, actually older than my father, siwezi kuzungumzia vibaya, lakini look, raia wamekuja wakakuitisha punda na vibuyu kwa sababu hawana maji. As a leader, we ungefaa kujua ni maji wanataka, sio punda. If you give them water, hawatataka punda na vibuyu.
Sio punda na vibuyu.
So go sit and find a way ya kudrill maji, uwapatie hao watu wapate maji." Most of the water that goes all the way to Egypt inatoka kwetu. Si kwetu Mau Forest inaanzia hapa. Inatoka Mau Forest, inaanzia Bomet, goes all the way hiyo maji mpaka Lake Victoria, inapanda mpaka Egypt. Ukifika Egypt na mahali imekauka, hao watu wako na maji kutuliko. How foolish are we? Mpaka unaona kwa Biblia imeandikwa, "You foolish Galatians, who bewitched you?" Sisi ndio Exactly, kwa sababu maji inatoka hapa kwetu inateremka all the way mpaka Egypt, na sisi tunapatia watu punda
Nani aliwaroga? Watu wa Misri huko wana enjoy.
Na tunapatia watu punda na vibuyu ile ya 20 liters, and that is a legislator mwenye amewekwa kwa ofisi, yako kwa ofisi. Are you telling me huyo ni mtu? Okay, sitaki kusema anyway, this is your show, nitasemea huko kwangu. So those are among the things I would, Yes, ningetaka wa correct hiyo.
Those are three things.
Wakisha correct hiyo, then we'll keep improving na tutaanza kucompete. Ndio unaona saa hii mimi nikienda Kiharu naona ni kama ni Singapore na ni hapa tu.
Unaona ni kama ni Singapore. Lakini Singapore inakuja Kenya nzima.
Walisema inakuja.
Yes.
I don't think we need to go to Singapore. You can go to Kiharu. It is close and cheaper to go there.
That's the Singapore. Professor in the building, msikilizaji, tena kwa mpigo zaidi, mtazamaji na msikilizaji pia inakuwa tamu tena sana. Professor, your last word katika AMTV leo hii kwa mtu ambaye ana watch. First of all, talk to the person mwenye ana watch from Bomet County ama mkazi wa Bomet County ambaye anapiga kura yake Bomet County. Talk to them right now.
Kwa I mean, the viewers, the people who are listening, I mean, who are viewing AMTV na pia wenye wanasikiza from Bomet County specifically na pia hata nje ya Bomet County. Right? Because we unatazamwa kila mahali Kenya nzima, and I want to congratulate you for that.
Asante.
That is some good work. Kile kitu nataka kuwaambia, venye nilikuwa nimesema hiyo ya kusema mang'etu chito. Mang'etu chito, apply it wherever you are. Kama huko Turkana, I read in the news the other morning ya kwamba Turkana kulikuwa na watu hawajaona maji since they were born, and it is Turkana here in Kenya. Yet Turkana get the most money ya devolution hii equitable share. Kwa sababu gani? So wherever you are as a young person of the Republic of Kenya, make sure you correct things. Inawezekana. And you see, you should participate in politics. Nyinyi mnasemaga, "Oh, mimi wakati when I stopped doing whatever I was doing and started participating in politics, wakaniambia, 'Ah, we umeharibu.'" Politics affects your life. And if you do not participate in politics, ni wewe tu utaumia. Unaona hapa venye tumekalia Mwakideu? Ndio hizi taa ziwake. Si umetumia stima? Politicians ndio wataset politics ya kukucharge pesa ngapi ya tokens. Unaona?
True.
Most of the things you are using here ni politicians walitengeneza sheria huko ndio ukataxiwa. Politics affects your life.
It's true.
All of us. The food we eat, the hospitals we go to, mahali, kila kitu ni politicians. So if you put the right people in office, good things will happen to you.
True.
Always participate in politics. No matter how small they look or no matter how huge they look, participate in politics.
That's what's up. That's Kimutai Ruto, mtu wangu, profesa ndani ya AMTV.
Inakuwa tamu tena sana. Thank you so much for watching. Imekuwa episode moja mzuka sana, by the way. Politics affects you whether you like it or not. You have to participate. What does that mean? It means chukua kura. Chukua kura. Chukua kura yako na ukae tayari for 2027. You must participate. If you want change, you have to be part of that change. That's what AMTV is all about. Thank you for watching. Subscribe, share widely, comment, like, na tukutane katika next episode kwa mpigo tena zaidi. Asante sana, my brother. Thank you very much.